Spotlight.
Wise mambo.
Poa sana, mambo vipi?
Safi mzima.
Alhamdulillah.
Karibu bwana.
Nimekaribia mama.
Anyways, Mkenya wewe sasa hivi wanasema.
Sio mbaya kwa sababu mimi mwenyewe nasemaga ni nyumbani kwa sababu pale nikienda, nikifika tu airport, naanza kichwa kinaanza kuniuma niende wapi au nifike wapi. Unajua eh?
Uanzie kwa ndugu yupi?
Kwa sababu kila mtu anataka kunihost na nini. I feel home na sijawahi kufanya show Kenya ikafeli. Mji wowote ule.
Wow. Okay.
Na hata nikiangalia kwenye namba zangu Kenya ndo watu ambao wana support kuliko watu wowote wale.
Okay. So still watu wanajiuliza uliwezaje kuwin mioyo ya Wakenya? Kwa sababu Wakenya ni watu ambao ni rahisi kuwin mioyo yao, lakini ni ngumu pia sana kuwin mioyo yao wakakubali, kwa sababu wanakukubali kuliko hata most of their artists. So tuambie, how did you make it?
To be honest, sikuwahi kutegemea kwamba siku moja muziki wangu utakuja kwenda huko au kuvuka huko. Unajua eh? Mimi nilikuwa nasikiliza, najua kuna Kenya, najua wanapenda wasanii wa. Nakumbuka Ben Pol alikuwa ananiambia mimi nina mshikaji na Mbosso. Mbosso anakuwa mshikaji wangu.
Okay.
Ben alikuwa ananiambia Mbosso anafanya vizuri sana Mombasa pale Kenya, ukiingia kwenye mall manyimbo yake kama miaka mingi huko iliyopita.
Yeah. Yes.
Kama labda miaka 4 huko nyuma. Ananiambia Mbosso noma, Mbosso ana. Kwa hiyo nikasema kumbe kuna wasanii hapa na kule kama kwao tunajua.
Yes.
Kwa hiyo sikuwahi ku expect kusema kweli, lakini kweli kama ulivyosema nimekuja nimefanya Butterfly, ikaja mpaka ikaenda kuwa number 1 song in the country Kenya nzima, ikawa nyimbo iliyotafutwa sana Kenya, na ikawa nyimbo ambayo ndio ikanipandisha nadhani ndege ya kwanza kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kufanya muziki sehemu nyingine, endorsements, collabos, kupata deals za kuandika, deals za matangazo na mambo mengine kibao.
Kenya, yes. Wow.
Na kuanzia siku hiyo, from the very first time nimeona na nimejisikia ni nyumbani.
Wow, that's amazing. So umezungumzia dashboard yako YouTube. Tulikuwa tunazungumza before hatujaja live. Hebu tuambie namba ziko. Yaani nchi gani ambayo ni ya kwanza, ya pili, ya tatu ambayo kwenye zile insight ukiangalia unaona kwamba hao ndio wanaoongoza kwa kusikiliza ngoma zangu zaidi?
Kenya ni namba 1, 50%.
Okay. All right.
50% nchi zingine.
Oh. Kwa Kenya ndo wao wamebaki kuwa nyumbani wana support na kusupport.
Kwa hiyo nusu, yani nusu ni wa Kenya.
Okay.
Na sio tu hiyo, kwenye platforms zangu zote almost Wakenya wako hapo nusu.
All right. Okay, na niliona juzi kati umepost kupitia TikTok. Kuna sound mpya umeweka pale. Though ile ngoma bado unaona hujaitoa.
Yeah. Yeah.
Lakini ni mtu alikutukana and then ukaiweka ukamjibu kwa ile ngoma.
Yeah, sure.
Wakenya wakaja pale kwenye comment yani wamemind vibaya mno.
Wamemind sana yule.
So hebu tuambie, kwanza ulitegemea ile response kutoka kwao, lakini unajisikiaje leo ambavyo wanakuonyesha ile love?
Sikutegemea, mimi nakuwaga mtu wa mieyusho sometimes.
Okay.
Kwa hiyo nilikutana na ile comment tip. Nilipokutana na ile comment nikamfungua, labda na pengine namjua, nikakuta simjui.
Okay.
Nikaangalia pengine tushaye kutumiana message, nikakuta ashaye kuandika message hi.
Au kujibu.
Sikufungua bahati mbaya. Kwa hiyo nilipoona ile nilikuwa na rafiki yangu Sentano. Nikamwambia huyu inawezekana labda sikujibu message ama sijui vipi, sijajua kwa nini ameandika hivi.
Amemind.
Lakini nikasema wewe unakumbuka kuna wimbo wangu fulani nimerekodi eh. Hemu uvalishia wimbo nimjibu hiyo comment hapo. Unajua eh? Ndio hicho nilichokifanya. Kama nilikuwa nafanya tu kama for fun tu.
Okay.
Lakini nikashangaa watu imekuwa kitu kikubwa, imekuwa
Okay. Okay. Reaction zao zilikuwaje labda? DM zao zilikuwaje?
Reaction zao sio za kawaida. DMs ni nyingi mpaka kuna watu wamenitumia hela za kunipa pole.
Okay. Unapewa pole ya kutukana.
Kwamba nimejisikia vibaya sana, unajua ndio msanii wangu nini na nini. Unajua kwa nini huyu anakuchukia huyu? Kwa mtu mwingine. Mwingine anakuambia au anakutaka. Unajua zile.
Oh.
Mwingine anakuambia au ex wako. Unajua
Oh. Kila mtu anazungumza lake.
Lakini simjui. Na mimi hizo comments nazionaga nyingi afu wala huwa siwazagi. Instagram ndio huwa nafuta futa kwa sababu mama yangu anasomaga comments kwenye Instagram yangu. Kwa kwenye Instagram nikiona comment mbaya, nikiwahi kuiona nafuta kwa ajili ya bi mkubwa.
Aha. Unaifuta. Okay.
Lakini TikTok siwaza, naangaliaga tu.
Unaangalia tu. Basi naomba tu Wakenya mnipende na mimi. Hiyo ya kunipenda ni kitu kama mnanitumia hela.
Bwana.
Yaani comment nitakuwa naziposti huko TikTok. Nipendeni basi. Nipendeni bwana, niadaptini mimi nitakuja kwenu kuimba sijui ila.
Nitamleta.
Waniadapt na mimi jamani. Wana Spotlight mnaona je, niadaptiwe na Wakenya, si ndio? Anyways, Wise natamani nirudi. Wakati tunazungumza mwanzo kabisa ulisema like 4 years back ndio ulizungumza na Ben Pol about how Mbosso is successful kule Mombasa. So mimi natamani nijue sasa ukaribu wako na Ben Pol ukoje sasa hivi? Nyinyi watu bado mnawasiliana vizuri kwa sababu tulikujua pia kwenye mgongo wake.
Yeah, very true. Ben Pol ana hiyo siwezi kukataa popote pale hata ukiniamsha saa ngapi za usiku.
Yeah.
Ben Pol aliniona mimi Dodoma niko na uniform na perform, akapenda talent, akasema niitieni huyu, akaniambia una talent, tukabadilishana namba. Aliniamini, akanishirikisha kwenye wimbo wake Bado Kidogo, one of the biggest songs.
Yeah. Yes.
Nakumbuka idea ilikuwa Marehemu Ruge ile. Wimbo ukafanya vizuri, watu wakanijua, wakaniamini. Kwa hiyo I will forever be grateful for that.
Okay.
Na familia zetu zilishajuana, tulishakuwa kama ndugu. Kupishana kupo kama binadamu, kama ndugu, lakini He the brother, mimi naamini mkubwa hakosei, siwezi kusema, unajua eh?
Okay.
Na mimi nasemaga siku zote kama nilimkosea sehemu, sije kusema hii, nasema leo kama kuna sehemu nilimkosea pengine bila kujijua au bila kufanyaje, namuomba radhi.
Okay.
Yeah, he is my brother. Nampenda sana, namkubali sana. Na lakini nadhani tuko sawa kwa sababu familia yake kama nilivyokuambia nawasiliana nayo, yeye anawasiliana na familia yangu, mama yangu ni mama yake, wanapendana sana. Na niliona tuzo niliyoshinda Kenya ile, moja ya watu wa kwanza kabisa kupost, Ben Pol alipost ile, alishare, wakaonyesha kwamba he's appreciating, na nikaona ni kitu kizuri, aliona kwamba kijana wangu ameenda amefanya achieve kitu kama hicho.
Wow. Okay. Anafanya vizuri.
Kwa hiyo nadhani we good, na mimi naamini, najua ni mtu safi.
Okay. Okay. Ila ukaribu ndo umepungua kiasi, sio kama zamani.
Yeah, I know him. Ukaribu umepungua, lakini na yenyewe inawezekana labda na majukumu, ratiba, kwa sababu hiyo zamani pia tulikuwa tunakaa nyumba moja.
Okay. Okay.
Tumekaa nyumba moja karibia labda miaka 2 au 3.
Okay.
Yaani nyumba moja. Unajua chumba changu hichi, chumba chake hichi hapa.
Okay.
Unaona? The same house. Kwa hiyo nadhani labda pengine ndio. Kwa hiyo akitoka labda twende sehemu na mimi obviously nitatoka naye.
Okay.
Lakini pia hicho kipindi nilikuwa namfanyia back kwenye show zake pengine.
Okay.
Kwa hiyo show yake yote mimi nitakuwepo. Au unaweza nikaenda kwenye show kuna wimbo na mimi nimeimba naye nitapanda kuperform.
All right.
Au kwenye interview ataniambia twende. Unajua?
Okay.
Kwa hiyo tuliacha kukaa pamoja ndio maana pengine. Lakini mimi naamini tu hakuna tatizo lolote.
Ile distant ikawepo. Okay.
Yeah.
Sawa. Na tunajua kwamba una ukaribu na ex-wife wake Anerlisa. Still na tunakuonaga sometimes pamoja naye, like she's kind of close to you. So haikupi shida au huoni kama ile itakuletea ugomvi na brother kama unawasiliana na ex-wife wake ambaye pia hawako in good terms?
No, sidhani.
Okay.
Sidhani kama ina shida. Mimi nawasiliana na mtu yoyote.
Okay.
Mimi nawasiliana na mtu yoyote. Achana na huyo ambaye namjua. Kuna watu hata siwajui mimi nawasiliana nao.
Okay.
Kuna mtu anaweza akakwambia kama yule unaniambia kwenye comment hapo. Nimemjibu tena kwa wimbo kabisa. Unajua? Kwa hiyo mimi nawasiliana na mtu yoyote.
Yeah.
Unaona? She's my friend. Anerlisa ni rafiki yangu. Tunawasiliana sometimes, lakini pia ni shabiki yangu.
Okay.
Unaona? Nisha kumsikia siku moja akiwa airport aliambiwa ataje wasanii anawakubali kutoka Tanzania.
Anakubali ngoma zako.
Alinitaja pia.
Wow.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda muziki wangu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo siwezi, utaachaje kuwasiliana na shabiki yako mtu?
Kabisa.
Na otherwise mimi hatujai kukoseana naye, sijai kunikosea, sijai kumkosea pengine.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mimi sidhani kama ni kitu kibaya.
Alright. Sasa kuliko
Kwamba mtu akikutafuta wewe ndio umegombana na mimi, mchumba wangu akikutafuta.
Sasa brother kama alikuwa anampenda wakazinguana, si kama ule ukaribu ulikuwepo ilibidi na wewe uweke distant au
Sidhani kama ni hivyo.
Okay.
Yaani kwa mfano wewe kama kuna mchumba wangu yote wa nyuma namjua, itokee kwamba nimegombana naye, nimwambie bro, mbona umemcommentia huyu, umemlike huyu?
Usiongee naye. Okay.
Mbona amekupigia simu? Na sidhani kama itakuwa kwa hivyo.
Okay. Ni fresh kabisa.
Mimi naona fresh tu.
Sasa hapo katikati kulikuwa kuna delay kidogo kwenye ngoma zako, kama uliwasusa mashabiki.
Yeah. Yeah, kweli.
What happened?
Kuna muda nilisafiri nilienda China muda mrefu kidogo.
Yeah.
Ilikuwa ni ziara ya kimuziki, nilialikwa kwenye chuo kimoja hivi cha wanafunzi tofauti tofauti ambao wanasoma pale China.
Okay.
Wengi sio wa China actually. Kenya, wengine Ghana, wengine Cameroon, wengine wapi. Ni shule ya muziki, kwa hiyo walinialika kufanya nao some classes kama miezi 2, unaona? Nilipokaa kama miezi 2 nikatamani kuongeza mwezi mwingine mmoja kwa sababu niliona kuna fursa za kibiashara.
Okay.
Na kama unaona nilipotoka pale niliporudi nikawa nimefungua maduka na nini.
Yeah.
Kwa hiyo na hiyo kufungua duka, kufanya kutafuta, kuagiza vitu, kwenda kwenye masoko. Nakumbuka nilikutana na Jux somewhere. Ilikuwa ni sikumbuki mji gani, kuna mji mmoja unaitwa U. Tukakutana somewhere, yeye anahangaika. Nikaona kumbe wasanii kweli wanahangaika, unajua Tukasalimiana mbalimbali tukaona.
Biashara, yes.
Kwa hiyo hiyo nadhani ilinifanya nikawa hivyo, lakini nilipomalizana na hiyo ikaja Ramadhan pale tukafunga. Ramadhan mimi wasifanyagi hizo activities.
Muziki, yes.
Lakini sasa hivi nadhani I'm good to go.
Yeah. Na nimeona pia umeanza, umekuja collab ile umefanya na Santana and then umetoa na ngoma pia siku kadhaa hapa.
Yeah. Santano rafiki yangu. Lakini pia kuna muda fulani, kuna kipindi fulani nilikuwa nimefululiza sana kusafiri.
Okay. Ulikuwa busy sana.
Yaani ukirudi haukai siku 2 siku 3 unasafiri. Nenda Kenya, nenda South Africa, nenda Dubai.
Okay. Yes.
Ukirudi ukae siku ngapi unasafiri? Nenda Zanzibar, nakumbuka Zanzibar nilifanya show nyingi hapa katikati, Mapinduzi sijui Zanzibar kitu gani?
Yes.
Yeah.
Yeah. Sasa una ngoma pia na The Pluto.
Yeah.
Yes, yule TikTok.
Wimbo kubwa sana, wimbo mkubwa sana huo.
Yes, of course. The song is doing great. Hata TikTok ilifanya vizuri na ilienda fuki zingatia pia influence ya jamaa ilikuwa ni kubwa. Ile collab ilipatikanaje?
Ile kolabo mimi na rafiki yangu anaitwa Moya David.
Okay.
Anajifunga kitambaa hivi, anachezaga Mia Mo, ana surprise watu hivi.
Ah, yeah.
Anafanya puff, unajua huyo.
Okay, yeah.
Huyo alinicheki tufanye wimbo.
Okay.
Tulifanya naye wimbo. Yeye alisema tu mimi lakini mimi sitoimba. Nataka wimbo wangu mimi wa kusurprise watu kwa sababu mimi ni kazi yangu kusurprise watu.
Ah, okay.
Akanilipa. So tukafanya wimbo. Wakati tunaenda location kushoot, mmoja wa watu ambao waliwaalika kuja kushoot ile video alikuwa ni The Pluto.
Okay.
Mimi nilishamuona The Pluto Alicheza Butterfly wimbo wangu.
Yes.
Nikawa nasema, "Who is this guy?" Kwa sababu ilipata namba sana hiyo.
Yeah.
Nikawa namwangalia, nikasema huyu ni nani? Kwa hiyo nikawa nimemjua hapo. So tukakutana, akaniambia, "Ah, wewe ndio umeimba?" Nikamwambia mimi ndo nimeimba. Na wewe nilikuona. So tukabond. Akanambia unamwona girlfriend wake, mama mke wake anaitwa Felicity.
Yeah.
Alikuwa tumbo kubwa lile la kujifungua leo kesho.
Okay.
Akanambia bwana, huyu anakaribia kujifungua hapa, hatuwezi tukafanya kitu, mtoto wa nini na nini. Nikamwambia tunaweza tukafanya. Unajua eh? Tunaweza tukafanya. Na ule wimbo wakati natengeneza nilikuwa natengeneza kwa ajili yake yeye na mpenzi wake. Kwa sababu kuna watu wanakuja, mwingine anakuambia na boyfriend wangu ana birthday yake nataka wimbo.
Okay. Okay.
Utamwambia nilipe kiasi fulani labda.
Yeah.
Ama nataka ni surprise mama, okay sawa nilipe. Hizo tunafanya.
Yeah.
Nimeshaandika wimbo nimeandikia wimbo mmoja Nandy wa birthday ya mke wa GSM kama sikosei.
Okay.
Nilikuwa booked nikaenda nikaandika wimbo kabisa, kaimba Nandy, sijawahi kusikia ule wimbo. Unajua eh?
Okay. Ilikuwa ni special kwa ajili yake tu.
Kwa hizo vitu maana yake ni special kwa hiyo. Kwa hiyo Pluto nikafanya ule wimbo wake nikamtumia.
Yeah.
Hata hatukumix sikufanya chochote. Nikamtumia tu wimbo tap. Akauupload wimbo.
Okay.
Hata nikamwambia, ah, hii artwork umeupload. Unajua nadhani sikupenda artwork mwanzo. Alivyo upload nikaona ikawa ikaenda viral.
Okay.
Ukapata numbers ndani ya muda mfupi. Wakapost na TikTok ikawa kila mtu anapost anapost anapost.
Anafanyia challenge, yes.
Na nadhani ndo wimbo ambao una numbers kuliko wimbo wote ambao nimekufanya.
Okay.
Kwa hiyo nikaona, hey, kumbe this is serious. Akaniambia njoo Kenya tushoot.
Okay.
So nikaenda tukashoot ile wimbo na mtoto wao ndo alikuwa amepatikana, wakachukua na phones ambazo zilikuwa za ujauzito na nini.
Yeah. Yeah.
Tukafanya, ilikuwa kitu kizuri na perform nikaenda Kenya huwa nikiimba watu wanapenda sana.
Wanna enjoy. Okay. So,
And otherwise the Pluto ni a very good guy hata mtu poa sana.
yeah, he is indeed. Though katikati hapo alikuwa anapitia kama depression hivi kama alipotea.
Niliona ni rafiki yangu sana.
Yes.
To be honest, nadhani kwa Kenya anaweza kawa kama sio namba 2, namba 1, namba 2. Yaani katika top 2 ni mtu fulani ambaye na ana riziki sana Pluto.
Wow. Okay.
Amejaliwa sana Mwenyezi Mungu, ana uwezo mzuri sana. Kwa sometimes naweza nikawa na damage fulani nikampigia The Pluto.
Naka.
Kwa mfano kuna siku nilikuwa airport Kenya, sina hela ya Tanzania, sina hela ya Kenya. Ndio nimeshuka tu pale.
Aha.
Simu imezima, wifi ilikuwa haikubali, nataka ni request niende hotelini, nikampigia, bwana nitumie hela ya Kenya.
Okay.
Mara moja tu anatuma.
Wow.
Nilikuwa ni a very good friend. Ni mdogo kiumri lakini ana inspire mimi pia.
Wow. Lakini Yes, of course.
Ni tajiri, ana mafanikio sana.
Yeah, of course.
Yeah, ni mtu poa sana.
Anafanya vizuri sana kaka. Yeah. Sasa natamani sana nyingi ziende kwa kijana The Pluto.
The Pluto, shout out to you, eh? Yeah.
Sasa hivi nafurahi kwamba amerudi sawa, unajua.
He's good, naona.
Watu wote walikuwa wanazungumza zungumza sana lakini naona sasa hivi yuko sawa.
Yuko poa. Na yule nadhani stress zake nilibahatika kushare naye kidogo. Kuna yule ni tajiri sana, ana uwezo. Kwa watu wakawa wanamwambia wengine, watu wengi wakawa wanamwambia ni labda scammer, unajua, which is not true. Labda tapeli, mwizi na nini.
Yes, kusemwa sema kwenye mitandao ilimchosha.
Asa nadhani ilimzidia hiyo, yeah.
Yes. Natamani nijue sasa nani anakusimamia muziki kwa sasa hivi, kwa sababu ulipostop pale, though umetuelezea wazi kwamba it was business issues, kupata exposure nyingine na nini, lakini watu walihisi labda ni mtu aliyekuwa anakusimamia alikuwa amedrop chini akakuacha ufanye mwenyewe.
Yeah. Yeah.
So unaweza ukatuweka wazi kwamba muziki vipi sasa hivi unasimamia mwenyewe au kuna mtu ambaye anakusimamia?
Mimi nimekuwa nikijisimamia mwenyewe muda mrefu sana.
Okay.
Kumbuka rafiki yangu J Melody aliwahi kuniambia tafuta manager Wise. Unajua eh? Nikatafuta manager, of course, niko na manager lakini mimi ndo in charge.
Okay.
Unaona?
Unasimamia vitu vyako mwenyewe.
Mimi ndo in charge.
Alright.
Yeye tunampa task kwa atakuwa na percent yake, mimi ndo nitamlipa.
Okay.
Unaona? So siko na mtu kwamba yeye ndo ana finance, no. Mimi na finance, inahitajika shilingi ngapi, mimi ndo natoa hiyo.
Mziki wako, yes. Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni kama mimi ndo bosi wa muziki wangu nafanya.
Okay. Alright. Na okay.
Which is ina faida yake na hasara zake.
I remember nishawahi kuuliza kama utatamani kuingia kwenye record label yoyote.
Hata sijui nishakuonyeshaga message behind the, nadhani kuna message pale ilishatumwa ya record label moja wapo.
Yes.
Unajua eh? Lakini hatukuelewana, hakukuwa na maelewano mazuri yani.
Okay. Shida inakuwaga ni mwisho kwenye mkataba au ni wewe mnakuwa mnatofautiana?
Ukiwa mfuatiliaji nadhani ni kwenye mkataba.
Okay.
Pengine lakini ilikuja nikasoma nikaona da, sikuwa tayari kwa hiyo time. Lakini I'm happy, nafurahi vinavyofanya mwenyewe, nikitaka kuimba nitaimba, nimepumzika nitapumzika.
Utapumzika, udaiwi na mtu.
Naenda show fulani nataka kwenda kuimba nitaenda, sitaki siendi.
Uendi.
Yeah.
Interview hutaki uendi, unataka unaenda. Yaani inakuwa rahisi.
Japo pia na ukipata watu wazuri of course naendelea kukaribisha hiyo, nitafanya.
Inakuwa good thing. Yes.
Spotlight.